Athari ni kubwa sana. Kwanza tiketi za kwenda nje, tunanunua mizigo yetu nje, nchi za Asia na kwingine. Tiketi za ndege zimepanda kwa asilimia 100, lakini pia hazina uhakika. Lakini mizigo freight pia imepanda na baadhi ya vitu vingi vimepanda. Lakini bahati mbaya kwa sisi wafanyabiashara kupandisha bei ni ngumu sana, kwa sababu unajua nguo mtu anaona ni kitu sio cha lazima. Kwa hiyo ukipandisha nguo anaweza akaacha akaendelea na zile alizonazo. Lakini sehemu ambayo unaweza ukaona athari ni maeneo yale ya biashara kama za vyakula na vitu vingine. Lakini na sisi tumepata athari kwa sababu hata kwenye freight ile chaji za meli nazo zimeongezeka. Lakini muda wa mizigo kufika kwenye nchi yetu kutoka huko tunakochukua nayo imeongezeka sasa hivi tofauti na kule tulikokuwa. Tulikuwa na changamoto ya kujaa kwa bandari kwa maana kontena nyingi na meli, lakini imeongezeka na hii kuchelewa kutokana na mgogoro wa Israeli, Amerika na Iran kwa upande mwingine. Kwa hiyo tuna athari na tumeona kilio kwa wenzetu wenye madaladala, mabasi ambao wengine ni sisi sisi kwamba baada ya kufanya biashara unatafuta kitu cha ziada unanunua basi. Tunaona bei mpya zimetoka na tunategemea athari itaendelea kuwa kubwa, lakini tunatamani kuona serikali inafanya kama wenzetu wa jirani walivyofanya, kuona tunapata walau siku 90 ambazo watapunguza kama ni VAT na kuondoa baadhi ya tozo ili mafuta yaweze kushuka, tuendelee kuhudumia jamii yetu na tusiwaumize, kwa sababu hii ni vita na ni janga la kidunia. Tumeona jirani zetu hata Kenya jana wameondoa VAT kutoka 18 mpaka asilimia 16 mpaka 8, imebakia 8, kwa maana wamepunguza kwa nusu. Sasa kwetu asilimia yenyewe ni 18, unaona hata asilimia hazilingani. Wenzetu 16, hata Uganda ukiangalia 16, kwetu tuko juu. Lakini wakati wa majanga kama haya tunatamani na kuishauri serikali wapunguze pia, ili kuwapunguzia wananchi wao ukali wa maisha, kwa sababu hali sio nzuri kabisa. Leo tarehe 20 tunazindua rasmi wiki ya JWK kuelekea mkutano wetu mkuu wa tarehe 25 mwezi huu wa 4 siku ya Jumamosi pale Lamada Hoteli Ilala karibu na Msimbazi Center. Na tumeona wiki hii iwe kwa ajili ya kurudisha kwa jamii ambayo imetuzunguka na wateja wetu wengi ambao wamekuwa wanunuzi katika biashara zetu. Kwa hiyo tutakuwa hapa sokoni kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi jioni tukichangia damu. Tunashirikiana na taasisi ya Moyo wa Jakaya Kikwete na watu wa bodi ya uhasibu NBAA ambao watakuwepo hapa pia kwa ajili ya kutoa ushauri wa kikodi bure kabisa, lakini na mahesabu na mambo mengine yanayohusiana na hesabu watakuwa wakifanya bure kwa siku zote hizo 4 ambazo tutakuwa hapa, na watu wa JKCI vile vile watakuwa na wanatoa vipimo bure.